Mpenzi mtazamaji wa Mwananchi Digital, hapa ni makao makuu ya Yanga ambapo kama unavyoona kuna mashabiki wengi wa Yanga ambao wamejitokeza hapa kwa ajili ya kwenda kwa ajili ya kutoa hamasa kwa ajili ya mchezo wao wa Jumamosi dhidi ya watani wao wa jadi Simba utakaopigwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Na kama unavyoona hivi tayari kumeanza kudamshi na shamra shamra zimeshaanza, na kama ukijua unavyotambua kwamba tayari hawa ndio wenyeji wa mchezo. Kwa hiyo tayari wanatoa hamasa kwa ajili ya kuhamasisha mashabiki, wanachama na wapenzi kwa ajili ya kuweza kujitokeza katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Na kama unavyoona ndivyo ambavyo
Tabulele, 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 daima mbele, mkana kadi bila malipo.
Nyuma mwiko ni mwanzo.
ni baadhi ya vibe ambalo unaweza kulisikia hapa, lakini pia ningependa kujitambulishe kwa majina nani na nini ambacho nakizungumza kuelekea mchezo wa Jumamosi.
Kwa majina naitwa Ramadhani Ahmadi au mzee wa kapu la pointi tatu muhimu. Mechi ya Jumamosi mechi nzuri sana, ndio maana tumeanza mapema kwa kufurahia wananchi, kwa sababu tunajua mpaka sasa hivi tunataka kugawanisha vikundi, tunataka tujue magenge ya auni yako wapi. Maana tunaomba kwanza kwa TFF siku ya Jumamosi, TFF tunaomba yale mawe yote ya uwanjani miakusanye, alafu wale ambao wanataka kufanya vurugu wasubirie, si wananchi tutoke, alafu wanyama wapigane mawe. Ikiwezekana wakiona sisi kwamba tukiona tukiwa kutoka wao kwamba na wengine watapotea, si tubaki uwanjani, wale wanyama watoke nje wapigane mawe, maana shadiana kupigana mawe na sijui sababu ni nini.
Lakini kama ambavyo unaona mpenzi mtazamaji ya Mwananchi Digital, hili ni kapu la pointi, lakini ukiangalia pia watani wao wa jadi wana kibegi cha magoli. Hivi ningependa kufahamu nani ambaye alianza idea ya hili kapu la mapointi tatu na kapu la kibegi cha magoli?
Tulikuwa na makapu aina mengi sana, tulikuwa na makapu aina mengi sana mpaka likaja jina tena bakuli, maana tulikuwa tunatembea na mabakuli, umeelewa? Kwa baada ya wale kuona vile, wakaanza kushinda shinda yale magoli mengi, wakaamua kuanzisha magoli. Kasema sisi wakati huo wanatuona tukishinda goli moja hatuna maana, shinda goli moja hatuna maana. Sika kwa nini wamechukua magoli na makapu wameshaijia huku, ngoja tulimalizie tu hapa tuweke kapu la pointi tatu muhimu.
Lakini ukiangalia licha kwamba nyinyi ndio mmeanzisha, lakini wanaonekana wao ndio kama wameanzisha kwa sababu chakua kimekuwa na umaarufu zaidi kuliko kwenu. Nini ambacho mnahisi mlifeli?
Unajua wakati huo wao wameanzisha, ili ilikuwa liendi sana, ilikuwa liendi sana. Na wakati huo kwanza mimi nilisafiri nikarudi mkoa. Nilivyorudi mkoa na jambo hilo ndio likawa kila wakati wao wamelianzisha, alafu kaja kumbuka ile plani yangu nilikuwa nimeshaianzisha na wao ndio wamechukua. Ngoja nije niangalie kitu gani ambacho kinaweza katupeleka mbali zaidi. Nikaja na idea ya point tatu muhimu, kwa sababu tulikuwa tunashinda goli moja wanachonga sana, alafu point tatu muhimu wao wanashinda magoli 10, 7, 20, wanajua wao, alafu hakuna lolote la kufikisha zaidi ya siku kunyanyua tu makwapa. Kwa hiyo ndio maana tukaja na idea tu moja kwa moja point tatu muhimu, hata likiwa goli hili moja, point tatu muhimu, si magoli tumewachia wao. Na mpaka sasa hivi Yanga sisi tunajivunia tuna pointi nyingi kuliko wao. Ikiwezekana yale magoli yetu tulionao sisi kuliko pointi tunawapa wao, tuwajazie pale, tuwakabidhi.
Lakini kama unavyoona mpenzi mtazamaji, yupo pia Sports Lady, naye nimpe nafasi ya kuweza kuzungumza kile ambacho anakiona kuelekea mchezo huu wa Jumamosi. Karibu sana, na kwa majina unaitwa nani na unaweza kujitambulisha?
Jina naitwa Mariam Ali.
Mariam, unazungumziaje mchezo wa Jumamosi? Ukiangalia nyinyi ndio wenyeji, lakini ukiangalia pia ni nafasi ambayo mnapewa sana nafasi kubwa ya kushinda. Kwenu mnazungumziaje mchezo huu?
Tunazungumzia mchezo ambao tunaweza kushinda kwa sababu tunajiamini tunachokifanya. Yeah.
Nini ambacho unaamini mnaweza kushinda kulinganisha na wapinzani wenu?
Tuna wachezaji wazuri, tuna viongozi wazuri, kila kitu kwetu ni quality.
Lakini wanasema kama mmepoa hivi, yani hamuna ile vibe kama ambavyo mlikuwa mwanzo.
Sio kweli, sio kweli.
Wananchi,
Nani kasema? Unajua kwenye msafara mamba kenge lazima wawepo. Wale ni kenge tu, sisi ni wakubwa wao. Alafu ni simba hapo polini. Sisi ni wananchi tunatamba mtaani.
Nani ambaye unaona anaweza kuamua mechi kwa upande wenu?
Sisi wachezaji wote wanaweza kuamua mechi. Hata Diarra pia anaweza kuamua mechi.
Hata Ally Kamwe anaweza akaamua mechi.
Hata Ally Kamwe anaweza kuamua mechi, Engineer anaweza kuamua mechi. Kwa yani hata sisi mashabiki tunaweza kuamua mechi. Ndio maana mechi tukakabidhi wazee. Yeah.
mimi nakutolea mfano haya hapa. Umeona? Toto wa Mudi tunataka tuwafundishe maana pesa yao halali, maana tunaikana tusumbua sumbua. Shikeni kapu hivi wananchi, pesa halali ya magoli mawili waliopigwa Watoto wa Mudi aka Madunduka Makolo FC wa kina Zuena ni shilingi 2000. Maana tukifika mtaani tukishika Msimbazi, watu wakishika shilingi 10,000 unasikia oh, Msimbazi huo, Msimbazi huo. Ile sio pesa halali ya Simba Sport Club. Pesa halali ya Simba Sport Club inafanana na magoli yao ya ugenini shilingi 2000. Ile pale ni tembo. Ukimtafuta tembo unampata Harmonize.
Harmonize ni Yanga.
Harmonize ni Yanga. Hivyo vitu vyote, yaani ujue kwamba si wananchi tunamiliki wanyama wote Yanga. Wananchi tunaomiliki wanyama wote Yanga. Kaomba kusafiri, kamwomba mama kusafiri. Mama anatangaza tu. Mimi nataka niongee kwa kweli. Jamani, hili kwanza linasikitisha katika taifa. Maana linataka kutupunguzia pato la taifa. Mama kafanya kazi kubwa sana kusapoti katika soka. Kafanya kazi kubwa sana kusapoti sana Royal Tour. Tumemwona mama kaingia mwenyewe mpaka mama anaingia kazini, sisi tukasema wananchi kwani tunalala mpaka mama anafanya ile kazi, wakati ile kazi kwa kazi yetu sisi. Kuitangaza Royal Tour popote ilipo, yani popote pale ndani ya nje ya nchi au ndani ya nchi. Mama anatangaza tour, watalii waje nyumbani kutalii ili waingize pato la taifa nchi hii, wananchi tutumie zile pesa. Wewe mnyama unaomba, narudia tena, unaomba usafiri. Mama anatangaza Royal Tour, wewe mnyama unataka usafiri. Hao watalii watakaokuja ndani ya nchi yetu ya Tanzania watamuona nani? Na alimnukuu vibaya yule waziri. Waziri kaangalia hapa tuna wananchi na hapa kuna kijani na njano. Hizi jezi zikaja za Mamelodi, akaambia sisi tunataka tuwaone Mamelodi wakiwa na pasipoti zao uwanjani. Waziri hajaongea kwa sababu kwamba anakataza Mamelodi. Waziri kaangalia kwamba wanyama kule sasa hivi mbugani kule au hifadhi kule wameisha. Kila akiangalia wanyama waoni. Kila mnyama akaangalia, mbona kama kuna ugeni hapa South Africa, amefuata nini Tanzania hapa? Majani yamezidi kuwa mengi. Wananchi tuangalie nyuma hapa, tuangalie wa South wako wapi. Kaona watu wakaja wakapiga kelele mara waziri anataka pasipoti sijui nini. Yule kaangalia mbali, kaona wanyama anapungua, kamsaidia mama. Kwa sababu bila kuongea vile wanyama tulikuwa tunaishiwa. Mpaka sasa hivi wanyama wengine washahamia South Africa.
Sawa, nashukuru. Kaka, unaweza kujitambulisha na wenzenu wamekimbia kidogo mji kwa ajili ya kwenda Zanzibar kwa ajili ya kuweka kambi ya siku chache kabla ya kukutana na nyie. Hili kwenu mnalizungumziaje kama mashabiki?
Kwa majina anaitwa Saidi Nasibu Masanga, Yanga kindakindaki. Umeona mimi sina mengi ya kusema. Jana kuna clip moja niliona ya golikipa wa Ayubu. Walikuwa wamesema yani amelala huko anadaka mipira. Ila mimi nawashauri kwa sababu hata Aishi Manula sio alikuwa anamuita si Tanzania 1, lakini alichezea 5, umeona? Kwa huyu Ayubu wanaomsifia. Hey. Aso saba saba chache. Kipindi cha kwanza wale wachezaji wa Simba wapo 11, umeona? Kwa hiyo wapo 11, itakiwa kila mtu aondoke na goli lake hili moja. Kwa hiyo kipindi cha kwanza watakuwa wale 5. Kipindi cha pili watakuwa wale goli 6. Ni goli 10 na ngapi? 11. Sasa wataangalia wenyewe hizo goli 11. Sasa wakitaka sababu wachezaji waweza kumuita Mangungu akampa 3, Ahmed Ally akampa 2, labda huyo sio akampa ngapi? 4 labda, umeona? Huyo ni ila kikubwa wananchi tuje kwa Mkapa. Uje mashabiki, yani mpira ni mashabiki na si ndo mchezaji wa 12, umeona? Kwa hiyo atakuwa tuje uwanjani tuisupport timu yetu, na goli la kwanza atakaye wafunga. Hey, simtaji jina lakini
Wewe Kennedy Musonda.
Ungemtaja tu.
Kennedy yule yule.
Ungemtaja.
So Kennedy anajulikana,
Ah wewe.
Nani?
kinara wa magoli anajulikana, yani
Ana surprise yake.
Stephane Aziz Ki.
anajulikana. Stephane Azizi. Mnakosea. So ki Azizi Kigimbi. So wewe ule mguu unauchukuliaje bro?
Kigimbi.
Kile kigimbi unakichukuliaje kile?
Na gwede hawachi.
Lakini zinapokuja hizi mechi za dabi waga hazitabiriki. Kwa nini mnajiamini kwamba mnaweza kushinda hii mechi?
Unajua watu mmekalili hadithi za Abunuwasi. Watu mmekalili hadithi za Abunuwasi. Sisi tuna uongozi bora, tuna viongozi waliosimama imara, tuna wachezaji imara, yani tuna technical bench yote leo kuwa imara na kufikiria nini tunataka. Na ndio maana ukasikia zile dondo dondo wanataka kuuza mechi yao dondo dondo.
Watu limemwagia kwa sababu gani? Watu tumeamua hadisi za Abunuwasi Yanga mpaka sasa hivi sisi hatuzitaki, tunaenda na uhalisia. Mliambiwa najenga uwanja, umeona maandalizi yashaanza. Vifusi hivi hapa. Walituambia tutojenga hapa na wasubiri wakae na hawatoamini. Tunatelemsha kitu hapo na ikiwezekana wakihitaji, maana pale hawana hifadhi hata kupaki gari. Waje wapaki Jangwani. Waje wapaki Jangwani. Sisi tulimtaka Mamelodi, kaja Mamelodi. Listi ya wabovu imezidi kuongezeka. Afrika inajua kwamba Yanga kazulumiwa goli. Dunia inajua Yanga kazulumiwa goli. Kwa hiyo hakuna bora kama Yanga hapa ndani ya nchi hii na Afrika. Yoyote watuletee, na sisi naona hatihati ya dunduka kushika nafasi ya 4 msimu huu. Yaani kama ataenda vizuri marefali wa mchongo, acheni uchongo uchongo.
Labda
Chezesheni mechi kwa uhalali, chezesheni mechi kama mnahitaji maendeleo ya soka ndani ya nchi hili. Tunataka kumuona mtu akishika nafasi ya 5. Na sasa hivi shirikisho hamna.
wakati tunamalizia,
Shirikisho hamna. Tunataka tumuone mtu kalala nyumbani tu. Yaani ikiwezekana wanyama baki nyumbani, si tuendelee kuitangaza Royal Tour ya mama, mwisho wa siku waje watalii.
Unakosea unaposema wanyama baki nyumbani, wanyama baki msituni, mbugani.
Kweli nataka lazi wananchi,
Nyumbani hapa nini?
Nyumbani wanabaki wananchi.
wanyama wabaki msituni ili watalii waongezeke kwa wingi.
Tunapiga pale pale kwenye mshono,
Kwenye mshono.
Tunapiga
tunapiga pale pale kwenye mshono.
Tunapiga pale pale kwenye mshono.
piga ambakati, piga ambakati, piga ambakati, piga ambakati,
Amekaa. Wamekaa. Wamekaa.
Wamekaa.
piga ambakati, piga ambakati.
Wamekaa.
Mpenzi wa Mwananchi Digital, kama ambavyo unaona ni vibe la mashabiki wa Yanga ambao wapo katika klabu yao iliyopo hapa maeneo ya Jangwani, wakiendelea na vibe kwa ajili ya mchezo wa Jumamosi dhidi ya wapinzani wao Simba utakaopigwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Na kama ambavyo unaona ni vibe ambalo linaendelea kwa mashabiki hao, lakini kubwa zaidi ambalo wamelizungumzia ni kuhusiana na kuamini kama wao wana kikosi kibora ambacho kinaweza kupata matokeo katika mchezo wote vile, na kama unavyoona wanazidi kuhamasishana kwa ajili ya kujaza uwanja wa Benjamin Mkapa katika mchezo wa Jumamosi utakaopigwa.